Manake tulimwona wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa anawekewa sherehe ya kuidhinishwa aweze kuenda kukuwa rais wa Jumuiya ya Afrika, na Babu Owino akasema kwamba atakuwa official opposition leader.
Upinzani.
Kwa upo tayari kuenda na yeye upande mwingine mtumikie wananchi?
Sio ya kwamba niko tayari, mimi niko upinzani.
Naam.
Ukisema niko tayari ni kama nimetoka msituni sasa nakuja, ama kama nimetoka kwa serikali ama niko kwa serikali sasa ati Babu Owino apange tuingiane.
Kwa ushaingia pale. Naam.
Mimi niko upinzani, na sisi wote hatuwezi toshea kwa serikali, na tukiingia kwa serikali ya wananchi hawatakuwa na watu wa kuwapigia kuwapigania.
Naam. Watu wa kuwafanyia kazi na kuwapigania. Naam.
Mimi venye Babu Owino alitangazwa officially, yeye ni mtu wa upinzani.
Naam.
Hata mimi Nuru Okanga, mimi niko upinzani. Lazima Ruto afanyie Wakenya kazi. Kama sio hivyo, mimi naambia Wakenya 2027 tuchukue ID tukabiliane na William Samoei Ruto aende nyumbani.
Naam. Naam, Nuru Okanga, tukimalizia labda maneno yako ya mwisho kwa sekunde 30 hivi.
Mimi kama Nuru Okanga, tukimalizia, Wakenya wananipenda sana sana.
Naam. Naam.
Wale wananipigianga simu kwa kunishukuru kwa ile kazi nafanya, na wapenda pia mimi.
Naam.
Na wale pia wananitishia, na wapenda tu kwa sababu hiyo ni talenti yako. Mimi Nuru Okanga nimesema niko na vitu tatu zile nafanya nyumbani. Niko na Okanga Foundation ya kubaia watoto vitabu.
Naam.
Niko the same hiyo foundation nalipia watoto school fees.
Naam.
The same hiyo nataka nikuwe kiongozi ambaye sio tu kiongozi wa kuwa kwa matanga peke yake, ama mtu akipata shida na ndio natokea.
Naam. Ndio utatokea. Naam.
Niko na ile nini nimeweka ya kusaidia wamama wagonjwa, na mfuko yangu sina pesa,
Naam. Unahitaji pesa.
nahitaji pesa.
Naam.
Hata kuna wakati Raila Odinga alitoa baby, watu wamchangie pesa na walichanga. Hata unakumbuka wakati walimu waligoma, Raila Odinga alisema ati anataka atoe baby wachangie walimu mshahara. Hiyo pesa sijui iliendanga wapi. So mimi pia Nuru Okanga, wale ambao wananisikiza, wale ambao wako willing kusupport agenda zangu, nitawapea namba ya simu ili wanisupport.
Naam. Naam.
Pesa ya kukula niko nayo, but ya kununua hizo vitabu, kulipa school fees, hiyo bado sijapata.
Nakusaidia. Naam.
But zile vitu nafanya kidogo kidogo, nashukuru Mungu, kuna wakati takuwa najisimamia mimi mwenyewe.
Naam.
So namba yangu ya simu kwa wale ambao wanataka kunisupport kwa hiyo Okanga Foundation ni 0729362499.
Naam.
Mtu yoyote ambaye anataka kunisupport kwa hiyo Okanga Foundation ili watoto wapate vitabu, kuna wale nabaia uniform, kuna wale nalipa rent, nalipa yani school fees sio rent.
Naam. Naam. Naam.
Kuna wale pia nabaia rimu form 4, form 3, form 1.
Naam.
Mtu anataka kwenda shule lakini hana rimu, napiga kwa mfuko na nunua.
Naam.
Hizo ndio vitu nafanya nyumbani. Na ninaomba Wakenya wale wa nyumbani, naongelesha watu wangu wa nyumbani, tafadhali vijana wa nyumbani, tuachane na mambo ya mihadarati. Sio nyumbani peke yake, Kenya mzima.
Naam.
Vijana tuachane na mambo ya mihadarati, tukue wasafi, tuingie kwa politics, tunyoroshe nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Lakini tukiingia kwa mambo ya mihadarati, Kenya yetu inaenda kuzama.
Naam.
So mimi ile kitu naweza ambia Wakenya, mimi pamoja na ndugu yangu Moshi, mimi nasema kwa niaba ya Moshi, ukikutana na hiyo video mahali, kama uko na namba ya Moshi, mtumie kitu.
Naam. Naam. Naam.
Najua ukificha shida, kikwetu anasema wachisa mulware mariro kabula. Yaani ukificha mgonjwa pale kwa bedroom, utaki watu wajue, siku moja atakufa na lazima utalia.
Lazima utamtokeza
Lazima utamtoa sasa umweke hii.
nje.
So Omosh amekama hapo akasema yeye amelemewa mambo ya rent.
Naam.
Mimi ningemsaidia lakini pesa sina, nimetumia yote.
Naam.
Na si ya kwamba nimetumia kwa kitu mbaya, ile kitu nimetumia bado haijaanza kuingiza mzuri.
Mzuri.
So watu wote wa support Omosh. Mosh ako na bibi,
Ni mke.
mke.
Naam.
Sisi tuko na familia.
Naam.
Mimi niko na mke, mmoja pia ako na mke. Yaani tumejipanga.
Na mke.
Mwanasiasa lazima ukuwe unajua kuruli familia yako ndio uende ruli nje.
Naam.
So sisi tumejimenda, tunang'ang'ana hapa na tunaomba support.
Naam.
Ukiwa na namba ya Omosh, mwekee hiyo 10,000 watu wetu wa nje, diaspora.
Naam. Naam.
Mimi kama uko nje, namba ya Omosh ni 0707 0802 18.
070 0707 02 08.
Si ndio hiyo? Unajua namba yako 0707
Naam.
02 08.
002 08 18.
Yeah.
Naam.
So ukiwa hiyo namba unaweza weka hapo, ama mimi kama Nuru Okanga sijai kula pesa ya mtu, unaweza weka kwa namba yangu, kwa sababu kuna pia watu wanapenda, hawapendi kusupply namba yao kwa watu wengi.
Unaweza tuma pale. Naam.
Unaweza niekea mimi kama Nuru Okanga nitapea Omosh, mimi nitafikisha.
Utafikisha.
Kama wakati nilikuwa kwa hospitali, mmoja alisimama na mimi sana, mbona mimi nisisimame naye?
Naam. Naam.
So kama uko hapo nje, unaweza weka kwa namba ya 07 29 36 24 99, 07 29 36 24 99.
Naam.
Hiyo ndio namba yangu. So guys, nawaomba wale ambao wanaweza support Omosh wa msupport, na wale pia wanaweza support agenda yangu ya kusaidia watoto nyumbani, msupport.
Naam.
Na mwisho nipigie Mheshimiwa Oscar Sudi asanti, asanti, asanti kwa kunipatia 700,000 na zimefanya kazi.
Naam.
Na wewe ni muungwana na mimi ni mtu yako ya mkono, sitawahi kulet down.
Naam.
Thank you.
Na tutafika kule kwa Nuru Okanga kule nyumbani tuhakikishe kwamba ni kweli kazi inafanyika na tutawaletea hapa muone kile ambacho ameweza kufanya kule nyumbani. Kwa hiyo tutashukuru sana Nuru Okanga kwa kuweza kuzungumza na sisi. Tazidi kutafuta, tuzidi kujua mengi mambo na kisiasa, mambo na maisha kwa vile yanaendelea. Maanake saizi wewe ushakuwa public figure, lazima tukufuate. Kwa hiyo shukrani sana kwa kuzidi kufuatilia. Tuonane wakati mwingine.
Apewa. Lakini penye baba anaenda AU, bwana, labda mtu mwenye naamini anaweza kuja kunitetea nipewe na Ali Hassan Joho Sultan wa Mombasa.
Naam. Naam.
Huyo ndiye anatembea na vijana na Junet.
Naam.
Junet ndiye alifanya Gaucho wakampea ticket direct. Junet, Aladwa na Ali Hassan Joho. Kama si hao watu wawili ilikuwa inaenda kwingine. So Junet na Ali Hassan Joho na huyu mbunge wa Makadara au akiingilia wanaweza shinda Oparanya kiakili.
Naam.
Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa PK Salasya alikuwa anataka kusimama na ODM na Oparanya alikuwa na mtu yake, akanyima PK akapea mtu yake, mtu yake akakuwa namba 4 akaanguka.
Naam. Naam. Akaanguka. Naam.
Eugene Wamalwa akachukua PK Salasya, sasa hizi ni mbunge.
Naam.
Pia kwa ODM wanaume wanapeananga certificate kwa, ukiangalia nominated MCA wengi ni wamama, wanatoa suruali, wanakulwa, unapewa.
Naam.
Hiyo ndio ukweli ya mambo.
Aha.
Wanawake wale vijana wangepewa wafanyie Wakenya kazi, wanapea kulingana venye umetingisha kiuno.
Naam.
Ama kama wewe ni mwanaume unatoa 500,000. Kuna jamaa mwingine kule nyumbani alitoa 1 million
Apewe nomination.
na akaoshwa, analianga mpaka saa hii. Ukimwambia mambo ya ODM mnapigana ngumi ngumi, alidanganywa. So mambo ya ODM lazima mwenye amepewa kuwa acting Anyang' Nyong'o.
Naam.
Na pia mimi nashindwa, kuna vijana wale wanaweza run hiyo chama, hata afadhali wangepewa Orengo. Anyang' Nyong'o hata kushuka kwa gari anachukua dakika 10 ndiye akanyage chini, anarani aje chama? Chama inataka mtu ambaye ako na nguvu. Mkutano ikaapa anaenda, ikaapa anaenda. Mtu kama Orengo afadhali bado ni kijana kidogo, miaka yake anaweza tembea haraka haraka, anaweza ongea kitu isikike. Wangepea hata Gladys Wanga. Unaona hizi vitu ODM wanafanya hazi make sense.
Naam.
Mimi naambia Babu Owino atafute slogan, afungue chama yake. Mimi nitakuwa deputy kwa hiyo chama.
Uko tayari maanake tulimwona Babu Owino wakati Raila Amolo Odinga aliweza kulonjiwa ile muktaba ama ile nini ya kwenda kule AU kukuwa waziri kidogo.